Naitwa Haruni Manu Popati, ni mwanachama wa klabu ya Young Africans katika tawi la Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Kwa kweli tumepokea kwa furaha kubwa. Tunapenda kwanza kabisa kumpongeza GSM kwa kazi nzuri ambayo ameifanya kwa wana Yanga, na kwa kweli utaona uwanja mzima umependeza njano na kijani. Mechi kwa kweli ilikuwa ni ngumu, mechi kila timu imepambana, na kama kawaida yake Fiston Kalala Mayele, raia wa Urusi, mimi naweza nikasema kwa kweli amefanya kazi nzuri na kuweza kutupatia ushindi.
Yanga wanapata ushindi kiduchu wa bao 1-0 dhidi ya Geita Gold, na Geita wanaonekana kuwa vile vile, maana hata mchezo wa kwanza mambo yalikuwa vile, mwenendo wa Yanga na mwenendo wa Geita.
Kwa ujumla cha muhimu ni pointi 3, kwa sababu ndugu zetu hawa Simba wao tunawazidi pointi 8. Cha msingi tunapowakopesha kama hivi tayari tumewakopesha pointi 3 za Geita Gold, wao wanapambana kuzipunguza ili zibaki 8. Kwa hiyo na sisi tuenda kwa mfumo huo huo wa kuwakopesha, wao wanalipa. Kwa hiyo mimi na imani kabisa tukimaliza mechi hizi 4 za nje, na tunashukuru Mungu, Yanga kwa Ccm Kirumba hapa ni nyumbani, na biashara naye na imani kabisa uwanja wa Amara ni bado una marekebisho, naye atakuja hapa. Kwa Yanga hapa ni machinjioni, hapa ni Mwanza, ndiko nyumbani kwa Yanga Africans.
Mbio za ubingwa,
Mbio za ubingwa siwezi kukuambia kwa sababu zinajionyesha. Nyota njema huonekana toka asubuhi. Kikosi kama unavyokiona, maana ya kikosi kipana ndio umeona hivi. Kuna wachezaji 11 wa Young Africans ambao ni majeruhi na hawamo na ni wachezaji wa kikosi cha kwanza, lakini utaona kabisa bado vitu vinapigwa, utamu ni ule ule. Hii Yanga ni tamu.
mchezo ndo umemalizika.
Ndio.
Yanga wanapata ushindi kiduchu, mbio za ubingwa ziko wapi?
Ndio. Sasa kwa jina naitwa Babu Sharo, mbio za bingwa ziko pale pale. Muhimu ni pointi 3. Hatutazami goli zaidi ya pointi. Kwa hiyo ubingwa uko pale pale. Tushakuacha 11 tena. Sio wewe ndugu mtangazaji, jirani yangu nishamwacha pale pale, tumerudi.
Aucho ameumia, Tibadokiza ameumia, Mayele ndo huyu ameumia.
Ndio maana kikosi kipana.
Tunakoelekea Yanga hii tutaiona wapi?
Ndio maana kikosi kipana, maana kikosi kipana ndio hiyo,
Ai, yani nje ntiti, ndani ntiti.
ndani mtiti,
Nje ntiti, ndani ntiti.
ndani.
Ni moja kati ya mashabiki wa Yanga ambao tuko naye hapa. Shabiki mwingine Yanga ndo hii hapa. Mchezo umemalizika, ushindi kiduchu wa bao 1-0.
Kwanza alhamdulillah, mchezo tumemaliza salama. Kuna injury ambazo zimepatikana kwa wachezaji wangu.
Majina.
Kwa majina naitwa Benedicto Petro aka wa Mwanza. Nafurahi mchezo umeisha salama. Kuna injury ambazo zimetokea na pointi 3 tumechukua. Na wao Geita walikuwa wamejipanga salama, sio kwamba wakuchekea, lakini kwa sababu walikuwa wanacheza na baba zao, basi tumepata goli moja hilo. Alhamdulillah, pointi 3 ziko sawa.
Shukrani kabisa, ni moja kati ya mashabiki ambao tuko nao hapa tukiweza kuongea mara baada ya Yanga kupata ushindi wa bao 1-0 na kuweza kukusanya zile pointi 3.
Kwa jina langu halisi naitwa Mubarak Alfani Ali, alimaarufu Makianga. Mimi niseme kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kutupa pumzi na afya njema. Kwanza niwaambie kwamba Yanga, nawaambia kila siku kwamba Yanga ina kikosi kipana, sababu kutokana na kikosi tulichokuwa nacho tumesajili wachezaji ambao wamesheni, ambao wamekizi kiwango cha TBS, na ndio maana unakuta mchezaji anayote hata anapoumia mwingine tuna uwezo kuingiza mchezaji mwingine na ana uwezo wa kuperformance. Sawa, sababu ukija kuangalia Geita Gold, mimi nimchukue kwamba uwanja ni wa kwake, sababu Mwanza na Geita wote ni baba moja mama moja. Mimi kwangu Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi kikubwa zaidi kwamba nimekuja kwa Dar es Salaam, nimetembea kilomita karibuni 1060 nikapata pointi 3 goli 1. Nisemee kwamba hiyo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, sababu unapocheza ugenini kwa mtu na yeye anajipanga kutokana kwamba na uhaba na yeye jinsi alivyokuwepo, na je yuko sehemu gani, je yuko kwenye usahihi. Kwa kwamba nishukuru benchi la ufundi likiongozwa na Nabi kwa kupata ushindi ambao ni mdogo, lakini kwa tunasema mkubwa kutokana tuko ugenini nyumbani. Sababu hata ukija kuangalia Uingereza huko wapi sehemu nyingine Spain, watu wakienda kucheza nje akipata goli moja pointi 3, limradi anachohitaji ni pointi. Usije baadaye ukazungumza kwamba kuna hivi na hivyo, kwani umeenda kule umeshinda goli moja.
Hiyo ni jambo la kawaida. Ila kikubwa nimshukuru Fiston Mayele kwa sababu Mayele nilikuwa leo nahitaji kwamba nitimizie lile goli ambalo nilikuwa nahitaji, kwamba leo kaitimiza kwa goli 10, kamkuta wale mtoto sijui timu gani katokea sijui Msajo Sunani, tuliomlea sisi wenyewe Yanga. Kwa hiyo nisemee kwamba hapo nashukuru kwa Fiston Mayele kaniwekea information nzuri ambayo nahitaji kufikisha goli 10.
Mbio za ubingwa ziko wapi? Tunaona sasa hivi Yanga wanapata majeruhi wengi kweli. Aucho, Ntibazonkiza, Mayele huyu hapa.
Wewe yani unauliza swala la ubingwa? Swala la ubingwa semea kwamba Yanga bingwa tayari. Hapa tunachohitaji kwamba je, mtu anakuja vipi? Kwa sababu huyu Geita Gold alikuja kwa kuweka mikono nyuma, ameomba bwana, jamani naomba mnisaidie kwa sababu niko nyumbani, nipunguzeni idadi ya magoli. Kwa hiyo nikampunguzia idadi ya magoli. Kwa hiyo kwamba niwahakikishie na niwaambie kwamba kombe tayari lishakuwa Jangwani. Hapa tunachohitaji kwamba niulize, je, kila mechi nitashinda goli ngapi? Hiyo ndio inatakiwa. Lakini kwambia swala ubingwa, kombe tayari lishatangulia Jangwani. Huki kikubwa tunaangalia kwamba je, mpinzani wetu anakuja vipi? Ukija kichwa kichwa tunakutia 5 kama una heshima. Ukija uko vizuri tunakutia kimoja, ili kwa sababu kutokana uko nyumbani kwako. Kwa hiyo ndio maana leo nikampunguzia idadi ya magoli kutokana amekuja kiheshima.
Ni moja kati ya mashabiki nguli kabisa wa wananchi Yanga. Maliza hapa kuongea kwenye mchezo wa leo, Geita wakiwa wenyeji dimba la CCM Kirumba.